Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwanao uliyemtoa pekee kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, Mfalme, kwa jina hilo naomba msamaha, nipe unyenyekevu naponena na huyo mtoto wako anayenitizama, ambaye ulimuumba vizuri ukampa akili vizuri, lakini mavumbuzi yanakuwa mengi mpaka ile akili na Roho Mtakatifu akapotea. Tujaze Roho wako Mtakatifu, tubainishe ya kweli na utuepushe na ya uongo. Mwanzo mwema hadi mwisho, nipatie ufahamu, niondolee kiburi, maringo, majivuno, kujiona, maana bila wewe siwezi. Na wewe mtizamaji, mpe wasaa tuweze kufatana katika fundisho hili. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Ismaili Saidi la kwangu jina kama ilivyo kawaida. Leo naomba kidogo nitoe fundisho hili linalosema BBI na dini, ama BBI na imani, ama siasa na dini, ama siasa na imani. Sasa mtu huenda akashanga, hivi Ismaili tayari kashakuwa mwanasiasa, anataka kuchanganya Ukristo na siasa. Usiwe na haraka wala siende huko mimi. Lakini ndugu mpendwa, dadangu unayenitizama na ndugu zangu wote ambao mtachukua muda wenu kutazama mkanda huu, nchi hii ambayo Mungu katupa, nchi hii ya Kenya ni nchi nzuri sana, nchi nzuri sana. Wale ambao hawajawahi kutembea, huenda si wote, huenda wakaiona Kenya ni nchi hovyo. Ndio naona kila siku wakiamka, Kenya mbaya, tunatamani kuhama. Lakini na hakika kwa wale ambao wamejaliwa wakatembea, wakatoka nje ya Kenya, wakaenda mpaka ng'ambo pengine, na kusema hivi silenge kitu, wana hakika Kenya ni nzuri. Na wewe ambaye kila siku uamka asubuhi na kusema Kenya ni mbaya, badilisha usemi. Huenda Kenya haina ubaya wote, maana ni nchi, ubaya tunao sisi binadamu. Kenya haina ubaya, ubaya tunao sisi binadamu. Kuna msemo wa Kiswahili nafikiri unasema, pema usipopema, ukipema si pema tena. Kama sijakosea kuutamka, pema usipopema, ukija kupema pale si pema tena. Kama sijatamka makosa, maana kidogo napenda Kiswahili. Ndugu zangu wapendwa, nchi hii inajulikana, baadhi ya watu wanajua kwamba ina dini, watu wanamjua Mungu. Na katika hizo dini zimo mbalimbali, kuna Waislamu, kuna Wakristo, na mpaka sasa hivi wala wanasema hakuna Mungu pia wamezidi kuwa wengi. Wamezidi kuwa wengi. Katika sensa iliyopita inahesabika karibu milioni 1 na kitu, milioni 2 wanasema hakuna Mungu ndani ya Kenya, na ni wa Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanasema kuna dini, Mungu yupo, basi tuna kazi. Maana wale ambao 1 point ama 2 million wao wanasema hayupo Mungu wala hawamtambui. Lakini si lengo langu. Lengo langu ni BBI na dini ama na imani, ama siasa na dini na imani. Lakini kwanza nisome aya moja ya Biblia, kitabu cha Luka sura ya 18 aya yake ya 8. Luka, maana nitadondoa dondoa baadhi ya maneno ya Mungu kutoka ndani ya Biblia. Lengo hili unifuatilie. Mimi ni mdogo, sifai kuzungumzia mambo hayo makubwa na sijaingia katika siasa hiyo, lakini kama Mkristo lazima afate Biblia, atoe ushauri. Yaani kuwa mtumishi wa Mungu haijamaanisha huyo pastor, huyo bishop ambaye kweli ameitwa na Mungu asitoe ushauri kwa serikali, asitoe ushauri kwa kiongozi. Huyo hata kwa si mtumishi. Kina Danieli walikuwa wanatoa ushauri, na wengi tunaona walikuwa wanatoa ushauri. Kina Daudi walikuwa ni wafalme, walikuwa na manabii wanawaambia kwamba hapa kidogo umeshateleza, hapa umekwenda vizuri, hapa tubia haraka haraka, hapa fanya hivi. Kwa hivyo kila anayesema ana hakika Ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ni vizuri atoe pendekezo ama manake aweze kutoa maoni mazuri, si matusi wala si kuegemea upande. Ukiona mtumishi yoyote anayejiita mtumishi wa Mungu anegemea upande kisiasa siasa, huyo si mtumishi wa Mungu kabisa. Mtumishi wa Mungu unasimama unasema hapa kidogo pana hivi, hapa pana hivi, sio okemee huku huko oinue. Maana hakuna mwanadamu kamili kama tutakavyoona, hakuna. Huyo unayemsifu hana ukamili wote, huyo unayempenda hana ukamili wote, huyo unayemchukia hana ukamilifu wote, wala hana ubaya wote. 18:8 Luka. Bwana anasema Yesu Kristo ali hai. Anasemaje Yesu Kristo? Kisa kirefu alikuwa yuwafundisha, lakini nitatafuta point. Anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakin atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Question mark. Yesu atasema alijinasibisha sana kujiita mwana wa Adamu. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Jibu nalo wewe, jibu nalo mimi. Lakini tutangalia. Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, najua sasa hivi mwaka huu manabii wengi wa uongo na ndio kweli watazuka, wataanza kutabiri hili. Wakristo kuweni makini, watatabiri hili, watabiri hili, na watakwenda kwa wanasiasa, watakwenda maofisini wa wanasiasa wawatabirie. Haya, watazuka. Kwani tunaogopa nini Wakristo? Lazima tuambiane ukweli. Kuna tofauti ya matusi. Mimi mdomo wangu sipendi matusi, lakini ukweli tuuseme, tusimame imara ili watu wa Mungu wasipotee. Huenda nikagusia kwenye Qur'an kidogo, kwa sababu pia mikanda yangu hutizama na Waislamu na marafiki zetu wale Waislamu waliumbwa na Mungu. Wale Waislamu waliumbwa na Mungu. Mungu aliyekuumba wewe Mkristo ndo kaumba Waislamu. Usije ukawa unawaona unaona kama unaona vitu vya ajabu ajabu. Imani tofauti, ibada tofauti, lakini waliumbwa na nani? Maana Mungu kasema kaumba mwanadamu kuwa mkamilifu, lakini kavuzua mavumbuzi mengi. Sasa ndugu zangu, leo kuna mchakato mzima wa BBI ambao hakika inashangaza kwamba baadhi yetu tunaojiita watu wa Mungu, Wakristo wanapenda haki, hata Waislamu tafikia huko, hakika tunakufuru hadharani, tunamkana Mungu. Andiko linasema kitabu cha Warumi ile, neno la Mungu linatukanwa kwa sababu yenu. Wakristo tumesababisha neno la Mungu kutukanwa, kuonyesha watu ambao wanasema Mungu hayupo, kuthibitisha kwamba Mungu hayupo kwa sababu ya vituko. Kwa hivyo wale wanaosema Mungu hayupo, huenda sisi tumechangia pakubwa. Nakwambia hivi, ikiwa Wakristo tutaweka akili zetu zote kwa mwanadamu yoyote, kwa mwanadamu yoyote kwamba anaweza akaja akatuondolea matatizo yetu yote, tukaishi kwa furaha, tukaishi kwa amani, basi Biblia itakuwa inasema uongo. Nimeeleweka vizuri tu. Tukaweka akili zetu zote, fahamu zote zote, yaani kwamba atakuja mwanadamu ambaye ataweza kutusaidia ili matatizo yetu yamalizwe. Ndugu zangu, jambo hili huenda likawa na uzito wa mtu kuelewa, lakini nataka nielewe kwa aya nitakazozitoa, si mimi. Na lazima tuwe na viongozi, huo ndio ukweli, na lazima tuheshimu viongozi. Katika mikanda yangu nimetoa, lazima tutii mamlaka, lakini kwa huu mkanda nifahamu, nimeona kwamba tumefocus sana Katika kutegemea wanadamu, Biblia inasema katika Yeremia 17 kuanzia aya 10. Sema nazijua hizi aya 17:10, andiko linasema hivi, I mean 17:5, tuanzie 5. Inasema, subiri kidogo jamani. Asante sana. Bwana asema hivi. Bwana asema hivi. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Bwana ndiye anasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa. Mwanadamu, ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. Elewa lugha. Kumheshimu mwanadamu tofauti na kumtegemea. Kumpenda mwanadamu tofauti ya kumtegemea. Kumfuata mwanadamu tofauti ya kumtegemea. Hapa kumtegemea manake maisha yako yote, jitihada zako zote, bidii yako yote, vimbwanga vyako vyote kwa Mungu. Mwanadamu usimtegemee. Maana ukimtegemea mwanadamu, aya 6 nasema mtu kama huyu maana atakuwa kama fukara nyikani, atakuwa kama fukara, atakuwa maskini. Uona mtegemea mwanadamu akufanye kuwa tajiri, you are wasting your time. Mungu anasema atakuwa fukara, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame. Ukimtegemea mwanadamu, wakati wote utakuwa na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kidogo nisome aya ya 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amebarikiwa mtu yule, samahani, anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Ni maandiko. Mtegemee mwanadamu, weka akili zako, pigana kwa ajili ya mwanadamu, mtukane mwenzako kwa ajili ya mwanadamu, waite wenzako majina kwa ajili ya mwanadamu, tukana wenzako kwa kutumia lugha ya mama kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anasema ushalaniwa. Ushalaniwa. Sisi tukikuona tunaojua Biblia hatuna tashwishi, umelaaniwa. Haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani, umelaaniwa. Tukishakuona umelaaniwa. Na tukiona mtu anategemea Mungu, tunajua huyu kwa namna yote atapitia misukosuko, atafanya nini, atabarikiwa tu, atapaje na kiangazi kiasi gani, atakula matunda. Hizo ni aya za Biblia. Leo hivi akili za Wakristo wale wale kwa kutegemea mwanadamu eti atakuja kuwatoa katika umaskini. Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, hakuna mtu atakayekuja kumaliza umaskini duniani. Hakuna. Narudia, hakuna. Sijui kama nafahamika, naeleweka. Hakuna mtu atakuja kumaliza umasikini duniani. No, ukikaa ukamtegemea mwanadamu, umchague, akili zako zikajua atakuja amalize umaskini, basi na wewe wasema ni Mkristo, tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 aya yake samahani kidogo. Kumbukumbu la Torati 15 aya yake ya 11. Awe ni mhubiri, awe ni nabii, awe ni nani, maana siku hizi nasema kila siku na majina. Akakwambia, akahubiri kwamba ukikanyaga kanisani mwake ama kanisani kwake hautakuwa masikini, ama umasikini utaisha kabisa.
Umaskini utaisha kabisa duniani. Basi nakuhakikishia huwe ni mwongo mkubwa sana. Na hayo yote yanatokezea kwa sababu tumekosa kumtegemea Mungu, tumekosa kusoma Biblia. Sasa kilichobaki ni kusoma akili za watu, ni kufuata akili za watu. Uongo mtupu tumejaza katika vichwa wa Kristo. Lakini kumbukeni, leo tupo, kesho tunaondoka. Watu wanaondoka tukiona, watu wakifa tukiona. Sisi ni wageni ulimwenguni. 15:11 Kumbukumbu la Torati inasema, iko wapi nisome? Inasema hivi, aha, naikaribia kuipata. Kwambia iko wapi hapa chini? Maana kwa maana maneno ya Mungu, ndugu zangu, haya maneno ya Mungu. Wewe unataka wamtukane mwenzako kwa sababu kiongozi unayemtaka atakuja kumaliza umaskini. Sikiza andiko la Mungu 15:11 Kumbukumbu la Torati. Kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Nirudie, nitasoma mara tatu andiko hili. Kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukwambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako, masikini wako, masikini wako katika nchi yako. Hii ni nchi ya Kanani ambayo Mungu aliye hai anawatoa Waisraeli kutoka nchi ya Egypt, Misri, anawapeleka Kanani. Anawaambia ni nchi nzuri, ni nchi imejaa manono, ni nchi ina maziwa asali. Na ni kweli, ni kweli. Nchi ilitajwa, sina haja kuisoma, mnajua. Hata Musa alipowatuma watu kwenda kuipeleza walisema ni kweli, wakaja mpaka na vishada wamebeba vya kuonyesha nzuri ile nchi kama Mungu alivyosema. Lakini kando na hayo, Mungu anasema maskini hawatakoma. Wewe mhubiri ukawaambia watu wanamaliza umaskini wote, wewe ni mwongo. Wewe mwanasiasa kasimamo kajinadi utamaliza umaskini wote, wewe ni mwongo mtupu. Waambie watu hivi, Mungu akikujalia, akipenda kwa mamlaka yake, utafanya kadiri utakavyowezewa. Kwa nini Mungu anasema umaskini hautakoma? Kwa sababu Mungu utendakazi wake ni tofauti na binadamu. Yuwajua vizuri kwamba tajiri amewekwa kuwa mtihani kwa maskini. Ni kuona, je, hizi pesa mimi nitakazokupa wewe mtajiri utazitumia vipi? Nimekuwekea maskini huyu hapo, utamfungulia mkono wako, utampa huyo maskini. Anaweza kawa sababu yako wewe tajiri kuingia motoni. Huyo maskini unayemwona, unayemdharau, ukaenda kanisani ukatoa mamilioni, ukaenda kwenye siasa ukafanya hivi, huyo maskini huyu anaweza akawa sababu yeye kuingia motoni. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeelewana kibibilia, umaskini hautakoma. Lengo kwamba wale wenye senti waweze kuwasaidia maskini. Mtu akasema atakuja kutokomeza umaskini na anasema ni Mkristo, unapinga Biblia. Hilo ni Agano la Kale. Mtu asema bwana, Agano la Jipya hili nasemaje? Agano Jipya, Marko 12 aya yake ya 41 hivi kama sijakosea. Acha tuiangalie ndio muone vile tunadanganywa, tunapambiwa. Mtawala, simama useme wazi, mnichague, nitafanya ninavyowezewa kwa uwezo wa Mungu. Mtangulize Mungu, Mungu atakujalia. Utayafanya yale ya kibinadamu, Mungu atakayokujalia nayo. Uwezi kufanya zaidi ya hapo. Nakwambia ukweli, kwa sababu tumekosa kumtegemea Mungu, ndipo naona hata huyo mwanadamu mliyemchagua akifanya mazuri hamyaoni, maana tumeingizwa kasumba, kasumba mbaya sana. Leo hivi nitamtaja kwa jina, maana ndio president wangu, ndio rais wangu. Hivi leo ukimuuliza mtoto ambaye amejaza chuki moyoni mwake, hivi rais wetu, kijana wetu, ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta kafanya lolote zuri, utasikia hamna, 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 hamna bwana. Afanya nini? Kwa sababu ushajazwa Chuki, na rohoni mwako ni kumtegemea mwanadamu fulani, na moyoni mwako hujui Biblia. Wataka kuniambia hivi Uhuru hajafanya chochote? Hajafanya chochote kizuri? Tuogope Mungu. Nasema tena, hajafanya chochote kizuri kwa hiyo miaka amekaa. Wakristo tuogopeni Mungu. Nitarudi katika Uislamu, nitakwenda huko. Tuogopeni Mungu, tusidanganywe na ulimwengu. Sikiliza, maskini hata koma katika ulimwengu. Ni wenye pesa wasimame kuwatekelezea mahitaji yao, si kwamba watawamaliza. Uongo, uongo, uongo. Marko 12 aya yake nafikiri ya 41 vile. Inasemaje? 41, njoo nikusome kwa jina la Yesu. Yesu Kristo mwenyewe yupo, Bwana wa Bwana, ambaye watu wanatumia jina lake kuambia watu akiwa na Yesu ni tajiri. Jameni, si tajiri ndiye aingie katika ufalme. Fundisheni watu Biblia, mwache kuwakwaza watu. Nye mnaohubiria hayo maneno ndio mmesababisha watu kukosa kujua utenda kazi wa Mungu aliye hai. Ndio wakahama, wakatoka, wakasema Mungu hayupo. Maana mtu kajaribu kanisa hili na mwambie utakuwa tajiri. Mwaka nenda mwaka rudi. Kauza. Sasa huyo ambaye atakuwa tajiri, kauza kila kitu awe tajiri. Lakini anapeleka kwa pasta. Kanisa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Akimaliza yote anasema Mungu hayupo. 12:41 Marko. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, Yesu Kristo huyo. Akatazama jinsi mkutano watoavyo mapesa. Wanaojua lugha mapesa. Aha, katika sanduku. Matajiri wengi, sikiza, matajiri wengi wakatia mengi, mapesa mengi, matajiri. Yesu anaangalia, kwa Kiswahili cha kisasa sema akacheki, yo cheki cheki, Kiswahili cha vijana mtaani. Aha. Akaja mwanamke, hiyo ni 42, akaja mwanamke mmoja mjane maskini. Matajiri wapo, maskini yupo. Akatia senti 2 kiasi, samahani kidogo, kiasi cha nusu pesa. Akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. 43. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyo mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyo katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Sijui kama Yesu alimuita ule mtu, ule mama mjane, akamwambia, mama, una imani, ungekuwa nayo ungetoa zaidi. Wacha nikuambie wewe tajiri, umasikini hautaisha. Ni andiko la msingi. Maskini anayemtegemea Mungu, maskini ambaye anamjua Mungu. Sasa kwa sababu tunapenda shortcut ya utajiri, tunapenda shortcut ya utajiri, na hiyo ndio tatizo, na watu wanalijua hilo kwamba hawa binadamu wote hawa wanakwenda makanisani, lakini Mungu hayuko hapa, na wanachohitaji ni shortcut ya utajiri. Wacha tutumie lugha kwamba tutamaliza utajiri, umaskini. Na hii lugha ina sound vizuri, hii lugha ina sound vizuri sana. Nani asiyependa pesa? Nani? Nani? Sasa ina sound vizuri. Na kweli wakati mwingine tunapewa kitu tunaweka mfukoni, unaona kweli ndugu zangu, tutalaniwa mwaka nenda mwaka rudi. Ndipo taona kila tukimaliza uchaguzi tunatarajia mazuri, tunarudi nyuma, kwa sababu tunategemea mwanadamu kuliko Mungu, na tunakosa kujua hicho kidogo alichofanya mwanadamu ndivyo kajaliwa. Huyo si Mungu. Tumpe shukrani zake, tumpe shukrani Bwana kafanya. Ndio narudia pale pale, wataka kuniambia leo kuanzia mwaka 2013 kama sijakosea, Uhuru Muigai Kenyatta hajafanya chochote. Hebu naomba uketi nyumbani kwako, wacha kudanganya. Wakati nikiwa nahubiri pia napenda kuchanganya neno hili hivi.
Leo ni kama utaona mtu na akili zake timamu yuasimama pahali, naweka kidokezo, yuasimama mtu ana akili zake timamu, yuasimama yuasema polisi bwana hawafanye kazi kabisa bwana, polisi wabaya sana. Ukisikia mtu anasema hivyo, akili yake inatakikana kurekebishwa kiroho, arekebishwe, Roho Mtakatifu amwingie. Polisi hawafanye kazi. Polisi hawafanye kazi. Wewe uko nyumbani kwako, walala kitandani kwako na mke wako na watoto wako nyumbani kwako, watazama TV 6x6, watoto wa mwenzako wawili, watatu, wanne, polisi hawa wanazunguka eneo kubwa, baridi anawapiga, wanateseka kwa sababu walikula kiapo cha kulinda nchi yao. Kisha kwa sababu neno dogo limetokeza, neno dogo dogo tu, unakurupuka sema hawafanyi kazi. Kwa nini? Mtu yoyote asiyemtegemea Mungu anytime ataona makosa kwa mwanadamu mwenzake. Nakwambia ukweli, mtu yoyote, Biblia iko wazi, usikimbilie kulaumu, kuwa na moyo wa kushukuru. Samahani, kuwa na moyo wa kushukuru, lakini huwezi kuwa na moyo wa kushukuru kama wewe unamtegemea wanadamu. Sasa tuzidi kumtegemea wanadamu. Mungu kashasema tutateseka, wakati jua likija tutateseka, matatizo yatakuja, lakini wenye kumtegemea Mungu aliye hai siku zote jambo likija watalipima katika kipimo cha Roho Mtakatifu, maana Mungu anaongoza. Wacha tuangalie kitabu cha Timotheo, nikiendelea kumalizia Timotheo wa kwanza 6 ile. Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza, huo ni wa pili. Timotheo wa kwanza 6, tuanzie 5, tuanzie 6. Timotheo wa kwanza 6, tuanzie 6 6, tuanzie 7. Timotheo wa kwanza tuanzie 7. Timotheo wa kwanza 6, tuanzie aya yake ya 7. Inasema, wacha nianzie 6 nzuri. Walakini uteua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Uteua pamoja na kuridhika ni faida kubwa mno. Walakini, samahani kidogo, kwa maana hiyo ni 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo, hiyo ni 8, tutaridhika na vitu hivyo. Narudia 8 kidogo. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Tusome ya 10. Maana shina moja la mabaya, ya 10 hiyo, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. 11. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, uteuwa, imani, upate saburi, upole. Chani malizia hapo hiyo aya. Ndugu zangu, ukibahatika wewe kama unamtegemea Mungu, ukawa unakula, watoto wako wanakula, wanavaa, haona madeni, haona usumbufu, Biblia inasema ridhika. Na unaporidhika ndipo pale katika Yesu anasema kitabu cha Mathayo sura ya 6 ile anasema tu unazidishiwa. Tunakosa kuzidishiwa kwa sababu hatushukuru. Tunategemea mwanadamu. Ninakuhakikishia ukaridhika na kile ulicho nacho, Ukatosheka na kile ulicho nacho, hakika Mungu aliye hai atakuongezea, atakuzidishia. Tunateseka kwa sababu una shilingi 300 mfukoni, una 1000 mfukoni, una mamilioni mfukoni, bado wewe unalia. Mungu atakunyang'anya. Kuwa ni mwenye kuridhika. Umepata chakula, kumbuka kuna watu wana chakula. Na Mungu hajasema watu wasiwe matajiri. Tumeona no. Kilichopo maskini hawatakomaa. Tajiri amewekwa asimame na wale ambao wanahitaji. Lakini wacha nikwambie, kusimama na kusemana na kutukanana na ili wapate wafasi tunapoteza muda. Sasa nataka nikuulize, wanasiasa ambao tunawategemea, hamjajua kwamba wao waadui wao huwa ni wa muda? Na hilo limesemwa sana. Mfano, kwa sababu nazungumzia BBI leo hivi, nataka ufuatilie kwa makini. Kama wewe ni Mkenya na unapenda nchi yako, kuna watu kwa muda fulani walikuwa wanasema BBI ni mbaya, hawaitaki. Watu wanaweza kasema huyu anapigia BBI kampeni. Sasa ukikimbia huko utakuwa unakili ya haraka. Mimi nataka unielewe. Kuna watu walisema BBI ni mbaya, si nzuri, hatuitaki. A, B, C, kwa Arabu Ali, Ba, Ta. Juzi juzi, siku moja mpita, kwa midomo ile ile wanasema BBI ni nzuri, lakini kwa sababu ya jamaa fulani ndio tunaikataa. Wakristo bado hamjafahamu kwamba watu mnachezewa akili, mrudi kwa Mungu aliye hai. Mwache kutegemea binadamu, ndugu zangu. Mimi sijasema mimi Ismail ni mkamilifu. Umetukana watu kwa lugha ya mama, kwa nini? Tena ajabu ni hivi, Wakristo nyinyi kwa sababu ya kutegemea mwanadamu na kumpa heshima inayostahili Mungu na kumpa mawazo ambayo mawazo ya Mungu anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mawazo yako yote, kwa fikira zako zote, kwa nguvu zako zote. Leo mawazo yako, fikira zako nampa mtu. Ndipo naona kwa sababu hiyo mwanasiasa yusimama pahali anamtukana mtu na huko akisema Bwana asifiwe, mnapiga makofi. Wakristo muogopeni Mungu. Yuamtukana mtu, mnapiga makofi. Huko akichanganya Bwana asifiwe. Si kila aniitaye Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule afanyaye mapenzi ya babangu. Wengi watakuja siku hiyo wakisema tulifanya unabii, tulifanya hivi. Nitawaambia siwajui, ondokeni kwangu nyinyi mtendao mabaya. Leo Wakristo, makofi yale mnayotumia kupigia Mungu, leo hayo hayo makofi mnayatumia mtu anapotukana mwenza mtu. Mnatarajia kwamba laana hazitashuka. Mtu anawaambia wazi BBI ni nzuri, lakini huyu aliyopo ndio hatumtaki. Nini na mnapiga makofi? Haya, mimi hapa sizungumzie kwamba ninapigia BBI ukurasa uwe unavyofikiria wewe. Nataka wewe Mkristo, kila kitu tumia akili aliyokupa Mungu. Ikiwa mtu atasema BBI ni mbaya, nini lengo lake? Tumia akili. Ikiwa yule ataipamba BBI ni nzuri, tumia akili. Nini haswa? Ninakwambia ukweli, tusitegemee wanadamu. Usichanganye na wanadamu, mtegemee Mungu, mwamini Mungu na uamuzi wako. Kama ni mzuri, omba Mungu aurekebishe, usije ukawa na fitna kwa wengine. Leo makanisa yamechafuliwa, madhabahu yamechafuliwa. Hiyo nimezungumza sana kwa sababu tu utaona mtu anasema yeye mchungaji, bishop nini, anawakaribisha wanasiasa kwenye madhabahu anayesema ni ya Mungu. Kwa hiyo madhabahu wanatukanana, wanaitana majina. Haya yote ni matunda ya kuonyesha kwamba hayo madhabahu yako Tumeyajua si ya Mungu. Waambie ano hapa ano. Njoni mwabudu. Kama utazungumza neno, zungumza neno la kufanya watu wamkaribie Mungu. Wewe pastor, wewe bishop, ukiona mwanasiasa amekuja ndani ya kanisa lako, mpe darasa kwa huo muda, maana hata kuja baada ya siasa, huenda hata kuja. Kwa hivyo hapo mtandike darasa zuri, akitoka hapo potelea mbali, ashamjua Mungu ama amemsikia. Maana chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia neno la nani? La Yesu Kristo. Wacha kuchafua madhabahu unayosema ni ya Mungu. Na kusema hivi, sijakwambia usikaribishe watu kwenye madhabahu yako, lakini tusitegemee mwanadamu. Nafikiri hizo aya ambazo nimekusudia kuzizungumzia ama kuzifundisha siku ya leo naona zinatosha. Hebu niingie katika Qur'an kidogo. Tusiharibu ulimwengu. Wakristo, tusiharibu Kenya hii. Hii Kenya ni nzuri. Tutaharibu Kenya hii. Tutakuja juta. Waislamu kwa Wakristo, tutakuja juta. Siku tukiharibu nchi hii, ndo mtakuja jua, utakumbuka mpaka lile hindi ulilotupa, ama sima ama ugali, utakumbuka kila kitu. Qur'an nasema, alizia na Qur'an ya ndugu zangu. Kwanza nasoma Qur'an sura ya pili. Qur'an sura ya pili inaitwa Sura al-Baqara. Wanapoisoma wanapenda kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya yake ya 11 na 12 anasema wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. 12. Kwa hiyo 12 I mean. 12 nasoma ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Aya mbili hizi nasema, na wanapoambiwa msifanye uharibifu ulimwenguni husema sisi ni watengenezaji. Hakika wao ndio waharibuji, lakini hawatambui. Wewe Muislamu ukatumia siasa kudanganya watu kwamba unatengeneza na unaharibu, na unajua vizuri kuna vitu hutofanya, unaharibu. Qur'an nasema wala tufsidu, la tufsidu fil ardhi, msifanye uharibifu katika ulimwengu. Tamkeni maneno mazuri. Qur'an yenu inawaambia waqulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Leo hii na sasa na Waislamu Wakristo mazani nao, utaona Muislamu anamtukana Muislamu mwenzake, anaona fahari, kisha nawaambia watu maneno ya kuambia, nawaambia mtaka niwatengenezeni. Wewe Muislamu una hakika Qur'ani inakupatia authority ya kwamba utatengeneza chochote kwa imani yako bila kudra ya Allah? Una hakika? Nimesema kuna watu wanasema sasa Ismaili, mbona anatumia Qur'an na Biblia? Ehe, maana Wakristo wana kitabu chao ambacho tunakiamini asilimia kubwa, yaani maana asilimia yote. Waislamu hawapendi kusikiza Biblia na mikanda yangu husikizwa na Waislamu na Wakristo. Sasa nawasomea cha kwao kama vile Paulo alikuwa anafanya. Jamani, msiharibu. Leo eti leo watu kutukana kwa mitandao eti wanarekebishana. Uwezi kumtukana mtu kwa mitandao ukisema unarekebisha. Mwendee. Mwendee. Mwambie bwana, Musa alimwendea Farao, manabii walimwendea wafalme. Wewe mbona unatumia mitandao? Mitandao ni ya kurekebishana, kukumbushana, si ya kutukanana. Posti kitu katika mtandao ambacho kitajenga watu imani. Eti mpaka mnatajana majina mnaona raha. Wala tufsidu fil ardhi. Naenda katika sura ya saba. Imemaliza. Sura ya 7 ya Qur'ani, aya yake ya 50 na ngapi ile? Ya 56. 7:56 Qur'ani.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Yanasemaje? Wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha kutengenezwa, na mwombeni kwa kuogopa na kwa kutumai. Bila shaka rehema za Mwenyezi Mungu, bila shaka rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu sana na wale waja wake wanaofanya mema. Inna rahmatallahi qaribu minal muhsinin. Leo ni wema gani tunafanya kwa kutukanana? Wakristo, hiyo nimemaliza. Sijasema usifanye vituko vyako, ni nasaha. Muislamu, Qur'an anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, usifanye uharibifu katika ardhi kwa kudanganya watu kwamba utawafanya hivi, utawafanya hivi, maana usipofanya wataanza fujo. Ndio maana yake. So umewaahidi utafanya hivi, utafanya hivi, usipofanya wataanza fujo. Mwanasiasa yote ni vizuri asimame aseme nikijaliwa. Hivi nyinyi wanasiasa mnashinda kusema hivi, Mungu akinijalia nitafanya pale nitakapowezewa. Hii ni lugha ngumu tu, inatakana university pia. Hii haihitaji university. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, haihitaji university. Kuliko kuahidi vitu watu vitu ambavyo hamtafanya, kisha mwisho mkifanya ndio fujo zinaanza, maandamano, haki yetu. Maana wale waliwategemea, hawakutegemea Mungu. Kwa hivyo sasa bado mabango mtayaona majina na mtazidi kutukanana. Ndugu zangu wapendwa, asanti kwa kuvumiliana na pole sana kwa kuwachosha katika mkanda huu. Lakini kama umekamata kitu, nashukuru. Kama hukukamata, nisamehe. Nisamehe. Sikukusudia baya. Nimekusudia kwamba Wakristo tusikubali kuchafua nchi ya Kenya kwa sababu ya siasa. Tusitegemee mwanadamu yote, tutegemee Mungu. Tuna haki ya kupiga kura vizuri, tuna haki ya kuchagua viongozi tunaopenda sawa, lakini tusiwategemee. Tuna haki ya kuwasifu, lakini hizo sifa zisiwe ni sifa za Mungu aliye hai. Tutaadhibiwa, tutateseka. Tumtumainie Mungu. Tumtumainie Mungu. Mungu wetu yuko hai. Hatuchoke sisi, bali sisi ndio tunamchoka yeye. Na wakati wowote tukitaka kushinda vita na ulimwengu huu, tusiupende ulimwengu tu sana, tu wenye kuridhika. Tafuta pesa yako, toa jasho lako, kula jasho lako, wacha kutegemea mwanadamu. Hakika hiyo biashara yako ndogo ukimtegemea Mungu itakufungulia mambo makubwa. Usikubali mwanadamu kukutumia kuleta uharibifu katika ulimwengu. Tuhifadhi mpaka yetu, tuhifadhi nchi yetu, tule manono Mungu aliyotuandalia katika nchi yetu nzuri ya Kenya. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa kunipa pumzi nikanena mtizamaji. Popote nimekwenda kinyume nimesamehe. Tubariki, tuongoze, tupe uchaguzi mwema mzuri, Mungu, uchaguzi bora, mfalme. Tupatie viongozi ambao watasimama kufanya kadri utakavyowawezea, vile ambao utawawezesha wafanye, si vile wanavyosema ambao hawataweza. Mfalme, popote ambapo unaona tunakosea, tutaharibu, turekebishe mapema. Asante. Mtazamaji huyu ana matatizo yake, ana shida zake, mguse. Gusa wanasiasa, warekebishe midomo yao, roho zao, tuondolee vita, tuondolee matamshi mabaya. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Asante sana, tukutane katika channel yako ipendayo ya Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Nafikiri kama hujajisajili kwa hiyo Hizbul Masihi, basi ingia kwenye YouTube utaikuta kuna mafundisho mengi, na Mungu akubariki siku zote. Amen.